Asadisu, kitenguzi cha sita, aklu lahmi aljazuri. Kitenguzi cha sita cha kutengua udhu, aklu lahmi aljazuri, ni kula nyama ya ngamia. Anasema hafidhahullah, fi alwudu'i min akli lahmi alibli qawlani lilulama, katika masala ya kutawadha kutokamana na kula nyama ya ngamia, qaulani, kuna kauli mbili lilulama za wanawazuoni. Ahaduhuma, moja ya kauli hizo, qaulu aljumhur, ni kauli ya jumhuri ya ahli alilm, jopo la waliokuwa wengi. Wanasemaje wao? Wa huwa annahu la yatawaddau, ni kwamba hatawadhi, man akala luhumaha, yule atakayekula nyama za ngamia hao hatawadhi, manake udhu haujatenguka. Kauli ya jumhur. Wal qawlu thani, na kauli ya pili, wujubu alwudu'i min dhalika, ni kauli inayowajibisha kutawadha kutokamana na jambo hilo. Wa sawa'un kana al-lahmu nayi'an au matbuhan, mamoja iwe hiyo nyama ni mbichi au matbuhan, au imepikwa. Wa amma albanuha, ama maziwa yake ngamia, wa maraqu lahmiha, na supu ya nyama yake, wakadhalika at-ta'amu alladhi tubiha ma'a lahmiha, vivyo hivyo chakula kilichochanganywa na nyama ya ngamia, mathalan mandi, fa inna isti'mala dhalik la yanqudhu alwudu, hakika kutumia hivyo havitengui udhu. Wayadullu lilwudu'i min akli luhumi al-ibil, na ambalo hujulisha juu ya kutawadha kulikotokamana na kula nyama ya ngamia, hadithu Jabir ibn Samura, ni hadithi ya Jabir ibn Samura radhiyallahu anhu, anna rajulan sa'ala Rasulullah, kwamba bwana mmoja alimuuliza mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, aatawaddau min luhumil ghanami, je, nitawadhe kwa kula nyama ya mbuzi? Qala, mtume akamwambia, in shi'ta fatawadda, ukitaka tawadha, wa in shi'ta fala, ukitaka acha, fala tawadda, ustawadhe. Qala, akaendelea kuuliza, atawaddau, asli yake ni aatawaddau, imeondolewa moja ya alif takhfifan. Aatawaddau min luhumi al-ibil, je, nitawadhe kutokamana na kula nyama ya ngamia? Qala, mtume akasema naam, ndiyo. Fatawadda min luhumi al-ibil, tawadha kutokamana na kula nyama ya ngamia. Qala, akaendelea kuuliza, usalli fi marabidil ghanam, naweza kusali kwenye zizi la mbuzi? Qala naam, akamwambia ndiyo. Qala usalli fi mabariki al-ibil, naweza kusali kwenye zizi la ngamia? Qala la, akamwambia hapana. Kharajahu Muslim. Wa hadithu al-Bara ibn Azib, na hadithi ya Bara ibn Azib radiyallahu anhu, qala, amesema Bara, suila Rasulullah, aliulizwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam anil wudu'i min luhumi al-ibil, kutokamana na kutawadha kulikosababishwa na kula nyama ya ngamia. Faqala, akasema Rasul alayhi salatu wassalam, tawaddau minha, tawadheni kutokamana na kula nyama za ngamia. Wasuila an luhumi al-ghanami, na akaulizwa kutokamana na kula nyama za mbuzi na kondoo. Faqala, akasema la tawaddau minha, msitawadhe kwa kula nyama hizo. Wasuila ani salati fi mabariki al-ibli, na akaulizwa kuhusiana na kusali kwenye mazizi ya ngamia. Faqala, akasema la tusallu fi mabariki al-ibil, msisali katika mazizi ya ngamia. Fa innaha min ash-shayatin, hayo yametokamana na mashaitani.
Wasuila ani salati fi marabidhi alghanami, na akaulizwa kusali katika zizi la mbuzi. Faqala, akasema sallu fiha fa innaha baraka, salini humu kwani kuna baraka. Rawahu Abu Daud wa ghayruhu. Wal aslu fi al-amri al-wujub, Sheikh anasema na asli katika amri ni uwajibu. Mtume anasema sallu, anasema tawaddau, tawadheni, minha, kutokamana na nyama hizo mlizokula za ngamia, tawaddau, tawadheni. Hiyo ni amri Mtume kaamrisha. Wal aslu fil amri alwujub, na asli katika amri ni uwajibu wa kile ulichoamrishwa. Wa fil wudu'i alwudu'u ash-shar'i, na katika huo udhu unaozungumzwa ni udhu wa kisharia ule uliofunzwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fala yuhmalu al-amru, isichukuliwe amri hii ala al-istihbabi, juu ya upendekezo kwamba ni mustahab, wala alwudu ala alwudu'i al-lughawi, wala isichukuliwe usichukuliwe udhu kwa maana ya udhu wa kilugha, alladhi huwa ghaslu al-yadaini wal-madmada, ambao huwa udhu wa kilugha ni kuosha viganja viwili vya mikono na kusukutua. Mtu asije akafahamu kwamba udhu huu ni udhu kwamba ameshakula nyama ya ngamia katawadhe, manake kaosha mikono sukutua. Isichukuliwe amri hii ya tawadhu katawadheni baada ya kula nyama ya ngamia kwamba udhu huu hapa ni udhu kama ule wa kilugha, kwamba Mtume akawaambia wakaosha mikono na wakasukutue, watoe mabalaghamu ya nyama kwenye midomo yao. Sheikh anasema isichukuliwe hivyo. Kwa nini isichukuliwe hivyo? Liadami sarifi anil asli, kwa kukosekana kitakachoitoa amri ya asli kwenda kwenye matlaba mengine yasiyokuwa ya yale yanayokusudiwa kisheria. Hakuna sarif itakayoitoa kwenye asli kwamba sio hivi ni hivi, ni kuosha mikono. Lete karina, sarif karina, lete karina. Hakuna karina. Sheikh anakuambia rejea kitabu Irwa al-Ghalil, wanzur Irwa al-Ghalili, rejea kwenye kitabu Irwa al-Ghalil cha Sheikh Albani nambari 118, utayaona huko. Kabla ya kwenda huko, masahaba wenyewe, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamezingatia kwamba kula nyama ngamia ni kitenguzi. Masahaba, zimekuja hadithi amezitaja al-Imam Ibn Abi Shayba, Abu Bakr Ibn Abi Shayba kwenye Al-Musannaf mjalid wa kwanza ukurasa wa 46 biisnadin hasan, rijaluhu rijalu Muslim, wapokezi wake ni wapokezi wa Muslim. An Jabir ibn Samura, kutoka kwa Jabir bin Samura. Anasemaje Jabir bin Samura radhiyallahu anhu? Anasema kunna natawaddau min luhumi al-ibli wala natawaddau min luhumi al-ghanami, tulikuwa tukitawadha tukila nyama za ngamia, wala hatutawadhi tukila nyama za mbuzi na nyama za kondoo. Ghanam ni mbuzi na kondoo. Sahaba anaelezea Jabir bin Samura. Na amepokea tena alimamu Ibn Abi Shayba kwenye huo huo Al-Musannaf biisnadin sahihin, kwa sanadi sahihi, daraja yake iko juu kuliko isnadi ya kwanza. Ya kwanza ni hasan, hii ni sahih. An Abi Musa, kutoka kwa Abu Musa al-Ash'ari, annahu ankara ala ashabihi, kwamba aliwakemea, aliwapinga, hakuwakubalia wafuasi wake, lamma akalu lahma aljazuri, walipokula nyama ya ngamia, walam yatawadhau, alafu hawakutawadha. Hakuwakubalia, aliwapinga Abu Musa al-Ash'ari. Na imekuja kwenye Zawaidul Musnadi, imekuja katika Zawaidu al-Musnadi ya mtoto wa Ahmad bin Hanbal rahimahullah, an Dhil Ghirra, kutoka kwa Dhil Ghirra. Amesemaje Dhil Ghirra? Araba a'rabiyun li Rasulillah, alitokea bedui kumtokea mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yasiru, ilhali mtume wa Allah anatembea kwa miguu yake. Faqala, akasema yule bedui aliyejitokeza kwa Rasul alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, tudrikuna salatu, ewe mtume wa Allah, tunadirikiwa na nyakati za sala. Wa nahnu fi a'tani al-ibli, Sisi tupo kwenye mazizi ya ngamia, afanusalli fiha, je tusali humo? Faqala la, Mtume akamwambia hapana. Qala afanatawaddau min luhumiha, je tutawadhe kutokamana na kula nyama zake? Qala na'am, Mtume akamwambia ndiyo. Qala afanusalli fi marabid alghanam, tusali kwenye mazizi ya mbuzi? Qala na'am, Mtume akamwambia ndiyo. Qala afanatawaddau min luhumiha, je tutawadhe kutokamana na kula nyama zake? Qala la, Mtume akamwambia hapana. Na amesahihisha al-Allama al-Albani katika Ath-Thamar al-Mustatab fi fiqh as-sunnah wal kitab nambari 385. Zote hizi ni nususi zajulisha kwamba kula nyama ya ngamia naqidun lilwudu, hutengua udhu, kama ambavyo ndiyo madhhabu ya wanawazuoni wa hakiki almuhaqiqina salafan wa khalafa, masalafi na waliokuja nyuma yao. Kuna maneno mengi hapa wanazungumza ahlul ilm. Al-Allama Al-Uthaymeen rahimahullah kwenye Ash-Sharh Al-Mumti' ala Zad Al-Mustaqni' anasema idha qulna biwujubi al-wudu'i, tukisema kwamba kutawadha ni wajib, watawaddana wasallaina, tukatawadha alafu tukaingia kuswali, fasalatu sahiha qawlan wahida, sala yetu itakuwa ni sahihi kwa kauli moja. Wa in qulna bi'adami alwujubi, na tukisema kwamba si wajibu kutawadha baada ya kula nyama ya ngamia, wasallaina ba'da akli shay'in min hadhihi alajza bila wudu, kisha tukasali baada ya kula sehemu ya mnyama huyo, sehemu ya nyama za ngamia, tukasali bila kutawadha, fasalatu fiha khilaf, sala hiyo itakuwa ina khilaf. Famin alulamai man qala bilbutlan, wapo katika wanawazuoni wanaosema swala itakuwa ni batili. Kwa nini? Ameswali hana udhu. Wa minhum man qala bisiha, na wako watakaosema kwamba swala itakuwa ni sahihi. Jumla ya qaul fafiha shubha, kwenye hii swala yetu kutakuwa kuna shubha, kuna utatanishi. Waqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na kwa hakika alishasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ittaqa shubuhat faqad istabra lidinihi wa irdihi, atakayeziepuka shubha atakuwa amejitakasa na dini yake na heshima yake. Muttafaqun alayhi, kutoka katika hadithi ya Nu'man bin Bashir. Na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, da'ma yaribuka ila ma la yaribuka, achana na lile ambalo la kutia mashaka, fanya lile ambalo halikutii mashaka. Kana kwamba anasema Sheikh rahimahullah, kukimbia ikhtilafu hii, kukimbia shubha hii kwenye swala zetu, tawadha, mambo yaishi. Umeelewana vizuri hapo? Kuna hikma gani ya kuwajibishiwa watu kutawadha baada ya kula nyama ya ngamia? Kwani ngamia ana makosa gani? Anaweza mtu akajiuliza hivyo. Kuna hikma gani ya kuwajibishiwa udhu baada ya kula nyama ya ngamia? Hikma ni nini watu kutawadha baada ya kula nyama ya ngamia? Al-Allama Al-Uthaymeen kwenye Ash-Sharh Al-Mumti' anajibu, huwa amru nabii, hikma ni kwamba watekeleza tu amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Allah anasema kwenye Qur'ani, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, si halali kwa muumini wa kiume wala muumini wa kike pale Allah na mtume wake wanapopitisha jambo na amri, eti wawe na khiari. Huna khiari. Mtume kasema tawadha, tawadha. Anasema al-Allama al-Uthaymeen juu ya hili, na alisema Aisha lama suilat, pale alipoulizwa, ma balu al-haidhi, ana nini mwanamke mwenye hedhi, taqdi sauma, mbona analipa funga, wala taqdi salata, wala halipi swala, kwa nini? Mbona saumu analipa na hii ni nguzo, mbona swala halipi na hii ni nguzo? Qalat kana yusibuna dhalika ala ahdi rasulillah, sisi tulikuwa tunapatwa na hali hiyo zama za mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Fanu'maru biqada'i sawm, tunaamrishwa tulipe saumu, wala nu'maru biqada'i sala, wala hatuamrishwi tulipe swala. Kwa hiyo masala kwamba tulikuwa tukiamrishwa hivyo.
Kwa nini twatawadha baada ya kula nyama ngamia? Ndivyo ilivyokuja amri ya Rasul alayhi salatu wassalam, kama alivyosema Aisha radhiallahu anha. Waliannana nu'minu, na kwamba sisi tunaamini, walillahi alhamdu, anna Allah la ya'muru bi shay'in illa wal hikma taktadhi fi'lah, kwamba Allah haamrishi jambo lolote kwenye sharia ila hikma inapelekea lifanyike hilo aliloamrisha Allah. Tunaamini sisi Waislamu jambo hilo, na wala hakatazi jambo Allah isipokuwa hikma inapelekea kuacha kulifanya hilo ambalo umekatazwa na Allah. Kwa hakuna masala ya kutafuta hikma kuipekenyua kwamba lazima uipate hikma ni nini, hikma ni nini. Allah kaamrisha, basi hikma ni kutekeleza liloamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wakataja pia, wakajitahidi kutaja hikma kwamba nyama za ngamia zinachagiza katika kupandisha ghadhabu na mahasira kwa mlaji wake, hutia mahasira hasira, akafanya kama ilivyo jamii ya wafugaji. Ni mfugaji kuua mtu jambo la kawaida, anaweza akaua sasa hivi afu anaingia kuswali. Kwa hiyo kama nyama hii ya ngamia inafanya kazi hii, inapandisha ghadhabu na mori kwa wanaozila kwa wingi. Walihadha kana tibbu alhadith, na ndio maana anasema Sheikh atibu alhadith, udaktari wa kileo unakataza mtu mwenye maghadhabu, au unakataza kwa mtu mwenye mahasira na mahamaki asikithirishe kula nyama za ngamia. Atibu alhadith, wanawazuoni wa kidaktari wa kileo wala shauri wale majitu, wale watu ambao wana maghadhabu, mahasira wasikithirishe kula nyama za ngamia, ali kidogo tu kwa hamu tu basi. Sasa tayari ana mabalaa, asijiongezee mabalaa mengine, itakuwa ni dhulumatu ba'dhuha fawqa ba'd. Kwa hiyo nyama ya ngamia, na ndio maana akasema kwenye mazizi ya ngamia kuna nini? Mashaitani. Mashaitani. Kuna ambao wanasema hekima ya mtume kuyasema haya sio kwamba ni amri, afu kuna kisa wanakitaja kwamba siku hiyo masahaba walialikwa wakala nyama ya ngamia, alafu baada ya kula wamekaa, muda wa sala umekaribia, kuna mmoja akatokwa na upepo. Mshakusikia hiyo? Sahaba akatokwa na upepo, akaona aibu kunyanyuka kwenda kutawadha. Kwa katika hali ya kwamba mtume ataka kumbeba yule sahaba, ndio akasema kila aliyekula nyama ngamia akatawadha, kila aliyekula nyama ngamia akatawadha. Maana atatawadha aliyetokwa na upepo, atatawadha ambaye hakutokwa na upepo, kashastiriwa na Mtume Muhammad. Hili halipo wala halikutana. Wanalizungumza makhurafi, sijui wamelitoa wapi. Dhahiri eh? Na hili la aklu lahmi aljazuri kwamba hutengua udhu, wanasema ni katika mufradati za madhhabu ya Ahmad, liko kwenye madhhabu ya Ahmad, katika mufradati ya madhhabu ya Ahmad kwamba kila nyama ngamia udhu umetenguka, limezungumzwa kwenye madhhabu ya Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Wa dhakara an-Nawawi, na ametaja al-Imam an-Nawawi fi sharh sahih Muslim mjeled wa 4 ukurasa 49, khilaf al-ulamai fi al-wudu'i min lahm al-ibil, khilafu za wanawazuoni kutokamana na kutawadha baada ya kula nyama ya ngamia. Waqala, na akasema an-Nawawi, qala Ahmad ibn Hanbal, amesema Ahmad ibn Hanbal wa Ishaq bin Rahawayhi, na Ishaq bin Rahuya, fi hadha, katika masala haya, ay alwudu'a min lahmi al-ibil, masala haya kutawadha baada ya kula nyama ya ngamia. Amesemaje Ahmad? Hadithani fi hadha, katika masala haya, hadithani, kuna hadithi mbili, maelezo yalivyokuja kule, sahihani, ambazo ni sahihi, hapo haijaandikwa. Hadithani, kuna hadithi mbili sahihani ambazo ni sahihi, anin nabii, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallama.
Kisha akasema hadithu al-Bara, kwanza ni hadithi ya al-Bara ile alipouliza, je, tutawadhe baada ya kula nyama ya ngamia? Sawa, ndio hadithi ya Bara hiyo. Hadithu al-Bara ni hadithi ya al-Bara ibn Azib. Akasema wa hadithu Jabir ibn Samura, na hadithi ya Jabir bin Samura, Mtume alipoambia tawadhau minha, tawadheni kwa kula nyama za ngamia. Wa hadha almadhhab aqwa dalilan, na madhhabu hii ndiyo madhhabu ambayo ina dalili zenye nguvu. Wa in kana aljumhuru ala khilafihi, ijapokuwa jopo la wengi katika wanazuoni wako kinyume nayo madhehebu hii. Nani amesema haya? An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Kwa hii ndio madhehebu yenye nguvu. Asabiu, kitenguzi cha saba, taghsilu almayit, kumosha mayit. Kama kumosha mayit kunatengua udhu. Ikhtalafa alulama fi hukmi alwudu'i min taghsil almayit ala qawlayn, juu ya hukumu ya kutawadha baada ya kumosha maiti wametofautiana ala qawlaini, kauli mbili. Ahadihima, moja yake wujubi alwudu'i, ni wajibu wa kutawadha. Wathani, na kauli ya pili istihbabihi, pendekezo lake, upendekezo wa mtu kutawadha. Dhakarahuma, amezitaja kauli zote mbili hizi Ibn Qudama al-Maqdisi fi al-Mughni, katika al-Mughni jildi wa kwanza ukurasa wa 256. Warajaha alqawla bilistihbabi, na akarajihisha kauli ya kusema jambo hilo ni mustahabu, sio wajibu, ni mustahabu. Ameirajihisha kauli hiyo akaitia nguvu. Waqad rawa Abu Daud, na amepokea al-Imam Abu Daud 3161 kwenye sunani yake, wa ghayruhu, na asiyekuwa yeye, min hadithi Abi Hurairah marfu'a, kutoka katika hadithi ya Abu Huraira iliyorufaishwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man ghassala almayyita, yeyote atakayemwosha mayit, falyaghtasil, bas na aoge. Wa man hamalahu, na atakayembeba, falyatawadda, atawadhe. Awradahu al-Albani, ameitaja al-Imam al-Albani fi Irwa'i al-Ghalili, katika Irwa'i al-Ghalil nambari 144. Wa fi kitabi Ahkam al-Janaiz, pia ameitaja kwenye kitabu Ahkam al-Janaiz nambari 53. Wa naqala tashihahu, na akanukuu usahihi wake au usahihishwaji wake an Ibn al-Qayyim, kutoka kwa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya wa Ibn al-Qattan na Yahya al-Qattan wa Ibn Hazmi, na kutoka kwa Ibn Hazmi Abu Muhammad Ibn Hazmi wa Ibn Hajar al-Asqalani Ahmad bin Ali. Wa dhakara annahu mahmulun ala an-nadbi, na akataja kwamba amri hii mahmulun, imechukuliwa ala an-nadbi, juu ya istihbab, la ala alwujubi, sio wajib. Haikuchukuliwa amri hii juu ya uwajibu kwamba ni lazima akatawadhi, hapana, bali inapendekezwa akatawadhi, akiacha basi. Lihadithin hasanin, kwa ushahidi wa hadith ambayo ni hasan, fi dhalika, katika masala hayo, an Ibn Abbas, iliyokuja kutoka kwa Ibn Abbas, wa atharin, na athar, an Ibn Umar, kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhum. Wa idha lamasa man ghassala almayit farjahu min ghairi ha'il, na pindi atakapogusa man ghassala almayita, yule anayemwosha maiti, farjahu, atakapomgusa utupu wake, utupu wa maiti, min ghairi ha'il, pasina kizuizi, wajaba alayhi alwudu'u, ni wajibu juu yake kutawadha, limasi alfarji, kwa sababu ya kwamba amegusa utupu, la litaghsili almayit, sio kwamba atatawadha kwa kuwa kaosha mayit, hapana. Wanzur fatawa Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah, rejea kwenye katazame fatawa za Ibn Baz kwenye majmuu fatawa wa maqalati mutanawwi'a, mjallad wa 10 ukurasa wa 165. Athaminu, la nane, kitenguzi cha nane katika vitenguzi ambavyo hutengua udhu. Qauluhu, ni kauli yake Sheikh Muhammad rahimahullah, ar-riddatu 'ala al-islam, kuritadi, kuacha Uislamu. Kuritadi kunatengua udhu. Aadhana Allahu min dhalik, Allah atukinge na jambo hili. Hadha alladhi dhakarahu Sheikh, hili ambalo amelitaja Sheikh Muhammad rahimahullah Kwamba kuritadi kunatengua udhu. Min intiqadhi alwudu'i birridda, hili la kutenguka udhu kwa kuritadi. Huwa alladhi azahu Ibn Qudamata fi al-Mughni, ndilo ambalo ameliegemeza Ibn Qudama al-Maqdisi kwenye al-Mughni mjaladi wa kwanza ukurasa wa 238. Ameliegemeza kwa nani hili? Ila madhhabi al-Imam Ahmad, ameliegemeza kwenye madhhabi ya Imam Ahmad rahimahullah. Wa aza ila al-a'immati ath-thalathati al-baqina, na akawaegemezeshea maimamu watatu waliobaki alqaula bi'adami al-intiqadhi, amewagemezeshea kauli ya kuto kutenguka udhu kwa mtu kuritadi. Fa idha tawadda shakhsun, hivyo basi ikitokea mtu ametawadha, wartadda anil islami, kisha akaritadi kuacha Uislamu, thumma aada ilayhi, kisha akarejea tena kwenye Uislamu, kabla an yahsula minhu naqidun, kabla ya yeye kupatwa na kitenguzi, lilwudhui, katika vitenguzi vya udhu, ghaira ridda, ukitoa huko kuritadi kwake, fahuwa baqin ala wudhuihi, huyo mtu amebaki katika udhu wake. Ala alqawli athani, juu ya kauli ya pili, la yalzamuhu i'adatu alwudhu'i, hatolazimika yeye kwa kauli ya pili kurejea tena kutawadha. Watalzamuhu i'adatu alwudhu'i ala alqawli alawwal, atalazimika kurejea tena kutawadha kwa mujibu wa watu wa kauli ya kwanza. Kauli ya kwanza ni kauli ya kina nani? Kauli ya kwanza ni kauli ya kina Imam Al-Auza'i na kina Al-Imam Abu Thawri na kina na imetiliwa nguvu na Al-Allama Ibn Baz na Al-Allama Al-Uthaymeen rahmatullahi ala al-jami'. Hoja yao ni nini? Hoja yao ni aya ya Allah katika suratu Az-Zumari aya 65. Allah anasema la in ashrakta la yahbatanna amaluk, kama utafanya shirki zitaanguka amali zako zote. Kwa hiyo huyu alipotoka kwenye Uislamu akaritadi, ameingia kwenye shirki, ameingia kwenye dini ya kishirki. Kwa hiyo amali yake ya udhu katika amali zake ambazo kwamba zimeanguka, hoja yao ni hiyo. Lakini kadhalika hoja yao nyingine ni aya ya 5 katika suratul Maida, waman yakfur bil imani faqad habita amaluhu, na yeyote atakayekana imani ya Kiislamu zimeanguka amali zake zote. Katika amali zake ni kutawadha kwake kadhalika kumebatilika. Hizo ni hoja zao, na hii ni kauli ni madhhabu ya watu wa mwanzo. Madhhabu ya watu wa pili ni madhhabu ya al-Imamu Malik, ambao wanasemaje hawa? Hautenguki udhu wake kama atarejea kwenye Uislamu. Ni madhhabu ya Imam Malik ibn Anas na ni madhhabu ya Imam Shafi'i wa ashabu ar-ra'yi, na watu wa rai, ila annaha la yantaqidu al-wudu, la yanqudhu al-wudu'a, kwamba jambo la yeye kuritadi kisha akarejea kwenye Uislamu, kuritadi kwake hakutengui udhu. Qala an-Nawawi, amesema al-Imam an-Nawawi, wa bihi qala jumhuri al-ulama, na kwa kauli hii wamesema wengi katika wanawazuoni. Wastadalla haulai, na wakajenga hoja hawa waliosema kwamba udhu wake hautenguki, wakajenga hoja kwa kanuni kwamba al-aslu at-tahara, asili ni tahara, wala yuhkamu binaqdhiha, na wala haitofaa kuhukumu kwamba tahara yake imetenguka illa bidalil, isipokuwa kwa dalili. Yani wanataka dalili iliyokuwa wazi. Kwa masala ni khilafia kama mlivyoona. Anasema Sheikh hafidhahu Allah, walladhi dhakarahu Sheikh, na hii kauli aliyoitaja Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kwamba kuritadi kuna tengua udhu, fihi al-ihtiyatu wal khuruju min al-khilafi. Kwenye kauli hii kuna kuchukua tahadhari, kuchukua akiba ya maneno na kuchukua tahadhari, wal khuruju min al-khilaf, na kuikimbia khilaf, kutoka kwenye khilafu za wanawazuoni. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa ushahidi wa maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, da' ma yuribuka ila ma la yuribuka. Ni sawa kusema hivyo na ni sawa kusema yaribuka ila ma la yaribuka, kwa kuitia fatha, na kuitia fatha wanasema ni adhhar zaidi kuliko kuitia dhamma. Da' ma yaribuka ila ma la yaribuka, acha lile ambalo la kutia mashaka, fanya lile ambalo halikutia mashaka. Wallahu a'lam, walhamdulillah. Na Ibn Hazmi kwenye hoja hii ana maneno makali, amewajibu hawa ambao wametengua udhu wa mtu aliyeritadi.
Amesema.